Nywele kabla zinyolewe zile zenye wanatoka nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu amechukua nywele yangu kuipeleka wapi? Haleluya. Huu ni wivu ama ametendea nini? Haleluya. Lakini nikamtumainia huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo baada ya mwezi nilitatizika na kichwa, nilisumbuka sana kwa miezi kadhaa. Haleluya. Lakini nikampigia dadangu mwenye amekuja hapa siku ya leo, tukafanya maombi na yeye. Na hakika hiyo shida ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi ni magumu gani unapitia katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini huyu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi nawe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ujapopitia changamoto za kila aina, mtumaini huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya ni majaribu tu ya duniani, lakini jaribu haliji ili kukuangusha mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Linakuja ili kukupa hatua nyingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Likuimarishe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kunaye mtu ambaye hata Mungu alikuwa ametuma malaika wake wa kifo ya kwamba mwambie fulani siku yake ya kufa imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. So apange mambo yake, maana siku zake za kufa zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu mtu aligeuza uso wake na akamlilia huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuza uso wake na akamlilia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika huyu Mungu alibadilisha hiyo ajenda. Haleluya. Naye huyu mtu akaongezewa miaka zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hata ijapokuwa shetani amepanga mipango gani, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi shetani atakuwa amekupangia nini. Haleluya. Lakini mtumaini huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza uso wako kwa huyu Mungu na hakika utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Mungu wetu anasema hivi vita si vyetu, bali vita ni vyake yeye. Haleluya. So usishangae mpendwa unapoona kwamba umefaulu, kwa sababu si wewe peke yako. Mtumaini huyu Bwana katika mambo yote ya ulimwengu huu ni magumu. Haleluya. Bila Mungu hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini elekeza uso wako kwa huyu Bwana. Haleluya. Na hakika utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona pia wakati wa ule David na Goliath, wakati wakipigana. Haleluya. David hangeweza kupigana na Goliath bila huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamuona alimwambia Goliath, wewe ni jiwe kwa nguvu za mwili, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini alishinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ninachokwambia mpendwa, siku ya leo, mtumaini huyu Bwana kwa mambo yote magumu ambayo unafikia mahali unasema hapa siwezi, lakini mtumaini huyu Bwana. Elekeza uso wako kwa huyu Mungu, na kwa hakika Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoelekeza uso wako kwa huyu Yesu, unapoelekeza uso wako kwa huyu Mungu, hakika mpendwa utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo gani utakayoyapitia, haijalishi ni magumu gani unayoyapitia, lakini Mungu wetu anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna linalomshinda yeye, kila jambo kwake linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. So endelea kumshikilia huyu Mungu, endelea kumtumaini huyu Mungu, na hakika Bwana Yesu ni mwaminifu, nawe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Silaha yake kuu huyu David ilikuwa ni maombi. Haleluya. Ilikuwa ni hili jina la huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe shikilia huyu Mungu, mshike kwa mikono yako miwili, usimwache akaenda. Haleluya. Nawe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo mengi na machache, Mungu wetu awabariki.
Bwana Yesu.